Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunazungumzia masuala yake kiongozi ama ambaye alikuwa anajulikana kama Kingpin wa Kipsigis ambaye ni Johana Ng'eno. Wengi wanasema kwamba ni assassination, wengine wanasema kwamba ilikuwa weather, lakini pia leo hii tunaye mtumishi, labda atuelezee yeye kulingana na yeye akona maneno yepi ya kuzungumzia hayo yote. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Asante kwa wale ambao mnaonisikiza na mnaonitazama popote mlipo, na kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea mitandaoni kuhusu kifo cha Mr. Ng'eno, na tunaangalia sasa nao Ng'eno was a Kipsigis. Unapoangalia sasa Wanandi think kuna Wanandi na kuna Kipsigis na pia kuna wao wengine ambao wanaitwanga Marakwet na hata wengine wanaitwa Tugen. Nafikiri wote ni nini tu za Wakalenjin, lakini nakuta sasa mara nyingi sana tumekuwa na hii makabila mbili ambao yamekuwa sana, kumekuwa na makabila mbili ambao sana imekuwa sasa na ikibishana katika uongozi, ni kabila la Kipsigis na Wanandi, na unakuta kwamba hawajakuwa na maelewano tangu kitambo. Nafikiri sijui ni kitu kinini kilifanyika, lakini mara mingi hawajakuwa na maelewano. Alafu unakuta katika kabila ya Kipsigis mara mingi unakuta kwamba kuna ile roho pia ya kupigania uongozi na unakuta kwamba sasa kuna wale ambao watu wanapenda, lakini unakuta kwamba nao kuna wale ambao pengine ambao wanataka kuweka wale watu ambao tu wameonelea kwamba waweke. So kumekuwa na hiyo shida ya uongozi wa Kipsigis kwa muda mrefu, na unakuta tu kwamba mtu anapoinuka na awe msemaji wa wananchi anaanza kuwa na upinzani mkubwa sana na anaanza kuwa na vita na nini na viongozi na uongozi. Maana Kipsigis umekuta kwamba mara mingi kwa area ya Kipsigis watu wamerudi nyuma, na ni nchi, ni sehemu ambayo kwanza unakuta kwamba imewachiliwa sana. Utakiingia huko ndani utakuta hata mabarabara hayapo, utakuta hata kuna sehemu nyingine utaenda utakuta watu bado wanapita kwa daraja ya miti, na ni sehemu ambayo unakuta labda ni sehemu ambayo uongozi umetoka huko, lakini unakuta kwamba hao watu wamewachiliwa sana na wamerudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana. So unakuta kile kitu kinachoendelea katika Kipsigis, wengi wao sana ni wale watu wanataka kujipiga kifua, mimi naweza fanya, mimi naweza kufanya. So unakuta utendakazi huko umekuwa ukifanya kupitia kwa nani ambaye ni bingwa na nani ambayo anaweza kuwa na nguvu kushinda mwingine. So unakuta kwamba nguvu zao si za utendakazi, nguvu zao ni kulingana ni nani ako na uwezo wa kifedha kushinda mwingine. So wale wako na uwezo wa kifedha wamekuwa wakinyanyasa sana wale ambao hawana uwezo wa kifedha, na wao ambao hawana uwezo wa kifedha ndio wamekuwa sauti ya mwananchi. Na unakuta kwamba sasa kuna wale ambao wanatetea mwananchi na kuna wale ambao wanataka kunyanyasa mwananchi, wanataka mwananchi azidi kuteseka miaka yote na wao wazidi kufaidika. Na tukiangalia sasa kama sehemu za Kipsigis kule, tukiangalia pia kuna sehemu ambazo zina madini, sehemu ambazo zina madini, na unakuta kwamba yale madini yamekuwa yakipiganiwa tangu jadi. Hakuja kuwa na mtu yeyote ambayo kuja kuwa na maelewano kuhusu yale madini ya kwamba ya madini yataweza kuchimbwa namna gani. Na ukiangalia sana huyu mtu ambaye anaitwa Ng'eno ni kama amekuwa akitetea sana watu area hiyo waweze kufaidika, waweze kuinuliwa, kwa sababu watu wengi wako katika umaskini. Utakuta sehemu hiyo hata watu wengi hata watembei na viatu kwenye miguu, wanatembea bila viatu kwenye miguu. So amekuwa akipigania sana watu wake kwamba ile sehemu iweze kuinuka, lakini kuna baadhi ya wale wachache ambao wanatakanga kufaidika na rasilimali ambayo ziko pande ile. So imekuwa kama vita vya vuta vuta ni kuvute hapa na pale, na unakuta katika vuta unakuta kwamba fahali wawili wanapopigana ziumiazo ni nyasi. So kumekuwa na huo mvutano mkubwa sana mahali pale, na umekuta kwamba yule Kipsigis ambaye amekuwa akiinuka zaidi, ambaye anaonekana kwamba anamtetea wananchi sana, unakutaka mara kidogo unasikia ameanguka na ndege.
Nasikia kidogo, oh, huyu sijui nini imemkula, na kumekuwa na hiyo shida sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kones, Kipkalya Kones. Kipkalya Kones, unakuta kwamba pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatetea sana Wakipsigis, lakini unakuta kwamba yeye alianguka kwa ndege na mambo yake yakaenda hivyo. So kuna watu ambao wamekuwa kuwatetea Kipsigis tangu kitambo, lakini kuna wale wanaitwa mafahari. Mafahari ambao wako juu, kazi yao ni kukula na kujaza tumbo, na wala hawataki kuona mwananchi akifaidika. Sana sana katika mambo ambayo ya madini ambayo yako sehemu hiyo, hawajawahi peta maelewano ya kwamba mwananchi atafaidika namna gani. Na kiongozi kama yule Ng'eno alikuwa anapigania sana kwamba kuona wananchi pale wamefaidika na wameinuliwa, lakini kuna watu pale wako tayari kumwaga damu za watu kuona kwamba mwananchi hajaweza kufanikiwa. So tumeangalia mara mingi sana kwa Kipsigis kumekuwa na hiyo roho ya corruption. Corruption kubwa sana. Mtu akipata nafasi kidogo, yeye anakula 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 mpaka anaweza kula mpaka mashamba za watu, anaweza kula mpaka watu hata wafe wakiwa maskini, yeye akikula. So kumekuwa na hiyo tamaa sana katika mtu anapopatiwa uongozi kidogo, anaweka tumbo yake yote mahali pale. So kumekuwa na shida kubwa sana katika sehemu ya Kipsigis, na kifo cha Ng'eno kimekuwa cha kutatanisha. So hapo kinatatanisha. So ukweli mwenyewe hapo nafikiri watu wenyewe ambao wako sehemu hizo wanajua kile nini kilichokuwa na kinaendelea, lakini kifo chake kinaleta utatanishi sana na hata hakieleweki kile kifo kimetokea namna gani. Kwa sababu unapoangalia katika hali ya anga, pilot amesomea nini? Amesomea kwamba katika hali, ikiona hali ni mbaya hafai kuruka juu. Lakini unakuta kwamba kuruka kwake there was a command somewhere. There was a command somewhere kwamba lazima uruke. Unahitajika, hiyo ndege inahitajika mahali fulani na dakika fulani, na unakuta kwamba hizi kampuni za haya zingine zinakuwa na masharti. Unakuta kwamba umekomboa ndege mamilioni labda kwenye saa moja. So unakuta kwamba mtu mwenye yuko mahali pale ni command ambaye anafuata, hafuati sheria. Na umekuta katika nchi ya Kenya mara mingi makazi unayofanya wengi hawafanyangi ile kazi ambayo amesomea, wengi wanafuata kazi ambayo amelazimishwa kufanya. Mtu kama nani, ukiangalia mtu kama Murkomen. Murkomen yeye amesomea law. So unauliza law na security inaingiliana wapi? Hakuna. Na ndio unakuta mambo mengi ya katika security yanaenda mrama kwa sababu mtu ambaye yuko pale ni mtu wa law. Na kama kazi ya law yenyewe hajaishinda hata kesi moja, niambie katika security Kenya itakuwa namna gani? Kama si kumwaga tu damu, kwa sababu hata nani Murkomen anaona kuua mtu ni kama kuua kuku. So nafikiri mambo mengi, kazi ya watu wengi ambao wanafanya katika nchi ya Kenya si kazi ambayo wamesomea. Na unakuta ni kazi ya kushurutishwa. So na hii inaleta shida sana katika nchi ya Kenya. So unakuta wengi wanashurutishwa kufanya kile kitu ambacho hawajafanya. So unakuta hata mtu kama nani, mtu hata kama Ogolla, kifo cha Ogolla kilitokea tu kwa sababu alilazimishwa kufanya kazi ambayo si yake. Sasa mtu kama CDF tangu lini akaenda kufanya mikutano ya akaenda kuwakilisha mikutano ya nini ya state. So mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni mambo ya kushangaza, na mahali ambapo imefika nafikiri kwamba ni vizuri sana tuweze kuombea nchi ya Kenya tunapoelekea kipindi cha uchaguzi. Mambo ambayo yanakuja si mambo mazuri, ni mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo tuombee sana nchi ya Kenya tunapoelekea kipindi cha uongozi huu, maana viongozi wengi sana wametarajiwa kufa, wengi sana wametarajiwa kufa. So tuombe Mungu kwamba ikiwezekana Mungu aweze kuzuia umwagikaji wa damu, kwa sababu ni mambo yamepangiwa kwa kiwango kikubwa.
Swali ya mwisho tukimalizia, Bishop, tumeona hapo jana bibi ya Ng'eno ameweza kugiftiwa gari na Mr. President. Una ipi ya kusema kwa hilo jambo?
Jambo kile nitakachosema kwamba gari haiwezi rudisha uhai wa mume wake, hata akinunuliwa ndege haiwezi rudisha uhai wa mume wake. Kwa hivyo sasa mambo mengine kwa sasa hayana maana, kwa sababu sasa mtu akishaenda ameshaenda. Na sababu kuna mambo mengine ambayo yanashangaza watu. Mtu atakuwaje mume wako amekufa ugiftiwe gari? Kwani ile gari ulikuwa na mpango kwamba sasa mume akiunua wewe ni utabadilisha na gari na mume wako?
Ni mambo ambayo yanasikitisha na mambo yanashangaza kwa sababu huwezi badilisha uhai wa mume wako na gari. So mambo mengine ni mambo ya kuchanganya na siwezi nikaeleza kwa undani sana kwa sababu ni mambo ya kuchanganya, sababu uhai wa mtu huwezi linganishwa na gari.